Nampenda Yesu sana mchana wa jioni ya leo ni kwa sababu ya upendo wake ambao amefanya katika maisha yangu. Nilikuwa nimepotea, Yesu akaniokota kwa uchafu. Kwa jina naitwa Joseph Mange Ombima, natoka Molo. Huko ndio nyumbani na mahali nilizaliwa ni Chavakali, lakini tuko na shamba sehemu za Molo. Haleluya! Uko tayari nikupea maneno mazuri? Na kama uko hapa, kitu ya kwanza, kama uko hapa na unajua njia zako venye ziko, wewe ni kijana, wewe ni mzee, tabia zako ni hofu, anza kubadilisha saizi. Haleluya! Kwanza kabisa nimeokoka na mpenda Yesu. Huyu Yesu alinipata nikiwa kwenye mazingira ya magereza. Huko ndio nilikutana na Yesu. Baada ya yeye kunifinya kwa kona, nilikuwa nimefinywa kwa kona ndio nimjue Yesu. Na kabla sijamjua Yesu, kuna mambo nilipitia na ndio ikaniweka chini mpaka nikaona mimi ni bure. Nikakutana mwanaume wa wanaume ambaye ndio Simba wa Yuda. Haleluya! Akiguruma kwa maisha yako, mambo yako yanabadilika. Akifanya tu mambo inapona. Mimi nilikuwa mwizi kuanzia miaka 13. Nikachukuliwa na waizi wa mmoja anaitwa Rasta na Wanugu. Watu wa zamani wanajua watu hao. Wakanifundisha vita, wakanifundisha ujuzi wa bunduki, wakaniambia sasa Joseph, wakaniambia sasa Joseph, ni kazi tunaenda. Kuanzia pale nikiwa mdogo nilikuwa ninavaa uniform ya shule. Nikivaa uniform ya shule tulikuwa tunafanya mpaka na serikali wizi. Ninaingishwa kwa gari ndani na sanduku. Hii sanduku imejaa bunduki. Na mimi nimevaa uniform ya shule ya secondary. Tukiona huyo mwanamke alikuwa mwanajeshi, akiwa anaendesha gari, mimi nimekaa hapo. Tukikutana na serikali kwa barabara, wakisimamisha gari, inasemekana huyu kijana anapelekwa kwa shule. Kwa hivyo hakuna msako itafanyika kwa gari ile. Tutapita vizuri, tutaenda. Na waizi wanatufuata nyuma na gari ingine. Tukifika mahali wanataka tufike, tukifika hapo vitu zao wanachukua, mimi narudishwa kwa Wanugu, ninatulia kwa nyumba, nangojea pesa. Nikaenda hivyo baada ya baada. Wakati nilifikisha miaka 16 nikapewa bunduki, nikaambiwa Joseph, sasa hata wewe anza kazi, hatutakuwa tukikuletea kwa nyumba, anza kazi. Mimi nikaanza kazi ya wizi, robbery, soko tu. Sijawahi iba na panga, wenye mnasumbua watu area hii na panga na kuiba makuku za watu. Nilikuwa ninasumbua serikali, ninaingia kwa mabank, ninafanya lolote, sijawahi hangaisha maskini. Hayo mambo yote nilikuwa nafanya Nairobi kote, Nakuru kote, mpaka Busia nimeingia, sehemu zote za Kenya, Uganda na nje, nimefanya hiyo yote. Mwisho akili ikaniambia ninafaa nifanye robbery yote, na hii robbery ambayo nilikuwa nafanya ni ya kusumbua maiti kama wamelala. Ukiwa umelala vizuri, ninakuja ninakusumbua, na ukiniangalia na macho kubwa kwa kaburi, ninakuchapa kofi. Nikaambia mwenzangu Mkamba, ninataka nikienda wizi sitaki kuonekana na sitaki risasi niguze. Akaniambia nitakupeleka Tanzania. Nikaenda Tanzania, nikakutana na mganga mmoja akaniambia, Joseph, mimi najua umekuja hapa ndio usipigwe risasi ukienda wizi. Nikamwambia sasa fanya hivi, Enda tafuta sanduku ambaye mtu amelala wiki moja kwa kaburi ndani, alafu ukuje nayo hapa. Nikapiga picha. Sasa mimi ni Mkenya, huku nitapata wapi sanduku? Lakini akili yangu ikanipiga mara moja, huku nilisafu na mimi ni mjinga, na kama ile ujinga nakuwa nayo kama niko Kenya, sinitembee tu area hii hata kama sijui, maana nitakuta tu kaburi iko mbichi mbichi, mimi naingia hapo haraka haraka. Mimi nikaenda nikamwambia mganga, ile nitapata ndio nitalete, lakini ukiniambia wiki moja mimi sitajua riziko lini. Akaniambia Joseph ni sawa. Mimi nikaenda. Baada ya kwenda nikakutana na boma ingine ya maskini sana, wamezika mtu nje. Nikachukua jembe yangu na kijiko, nikaenda nikatoa mchanga, nikatoa mchanga mpaka saa 10 nikafaulu. Nikapata jamaa pale. Baada ya kupata jamaa hapo, nilipata ni mwanaume mzee amenitondolia macho kubwa. Nikamwambia hata mimi sikuogopi. Nikachukua sanduku nikamwaga yeye chini.
Kaa hapo.
Saa hiyo ile vitu, unajua mwili yako
To.
inapoanza kuoza inatoka kama magunyo, tunaita kwa Kikuyu magunyo, wadudu ya.
Wadudu. Wadudu.
Sasa uniangalie vizuri na unikondolee macho vizuri kama uko kwa duka huko. Nikatoa, na baada ya kutoa nikatoa sanduku yangu, nilikuwa peke yangu, nikang'ang'ana, nikafunga kamba ikaruka mpaka juu. Na unajua sasa hiyo niko na miaka ngapi? 17. Nikang'ang'ana ikaenda juu. Na baada ya kwenda juu nikachukua sanduku nikapanguza vumbi, ile wadudu nikatoa. Haikuwa kazi kwangu kutoa wadudu, ni kama yani nilikuwa ni kama venye unaweza nipee kuku nichinje, ni kitu kidogo sana. Nikafanya hii kazi yote, nikatoa, nikaekelea sanduku yangu hapa, nikang'ang'ana kwa msituni polepole mpaka kwa mganga. Nikamwambia mganga, nimekuletea ndio hii. Ananiambia ni sawa Jose, kuja saa 1. Mimi nikaenda saa 1 za jioni. Nilishinda tu town huko ndani. Nikaenda jioni. Akaniambia sasa hapa ndio kitanda yako mpaka asubuhi. Nikalala ndani ya sanduku, nikawekewa madawa na sanduku inatupa kutupa. Nimefunikwa na hiyo kifuniko yake mpaka asubuhi, natibiwa ndio nisipigwe risasi na askari. Na ni kweli niliamini ikawa hivyo. Kuanzia pale nikawa mjinga, nikaanza sasa kutafuta sanduku za bei kali. Nafanya robbery, nafanya hii. Mimi ni askari mchana, jioni mimi ni robbery. Natafuta sanduku, nikipata ninaenda. Saa hiyo ninaambia mwenzangu driver, twende, kuna mahali nataka nikupeleke. Tunakwenda. Tukifika mahali kuna gari nzuri imewekwa karibu na bank. Nilikuwa napenda bank sana kwa sababu hapo ndio kuna masuko. Ukitoka kwa bank unanipata pale na kuonesha, unaona hii ni nini, unasema basi tuingie hivyo hivyo tu. Tunaingia kwa gari tunaenda. Na baada ya kwenda nikimfikisha mahali nataka, nachinja yeye, ninaenda na gari. Baada ya kwenda na gari, tunaenda mpaka mahali maiti ama kwa wasonko, mahali amekufa. Ninajifanya rafiki wa marehemu, nimevaa vizuri jeans, nimeng'ara, kiatu ni ya bei kali. Kweli kabisa, familia inajua huyu ni rafiki. Kwanza pale ninalia, natoa sauti, ninalia, ninahuzunika. Enyewe familia inaona kwamba mtu huyu kweli ni rafiki ya Jose. Kama ni pesa ninatoa, hiyo ni sadaka ninatoa. Hata wewe ukilima hapa unatoaga jasho, si ni kweli? Naona huko ni kwa miwa. Ukilima miwa huwa unatoa jasho sana, na ukipata mtu ameiba utaumia.
Kwa hivyo hata mimi kwa hiyo kazi niko natoa sadaka, niko natoa jasho, hiyo machozi ninalia ili niweze kupata hii sanduku. Na akili zangu kubwa ninaangalia hii sanduku ninahuzunika. Ukiona nikilia hiyo machozi sio ninalia kwa sababu ya marehemu, ninahuzunika ni kwa sababu hiyo sanduku inaenda kuchafuliwa na ni bei kali. Akili yangu inanipiga tu, nitafikisha saa ngapi Kisumu? Nitakifikisha saa ngapi Busia? Hii sanduku mpya hii. Hayo mambo yote nikayafanya, maisha yangu ikaribikia pale. Nikaiba sanduku 99, nikiibaga tu, nikisumbua wenye wamekufa, na nikaona nimebaga roho yangu hivi kwa mkono, nikipatana na askari aniingie ama nimuingie. Hii ilikuwa mara mbili tu, roho iko hapa. Siku moja nikaenda kwa makaburi Nakuru, watu wa Nakuru, nikaingia kwa kaburi Nakuru, kuna mtu mmoja alizikwa pale na sanduku ya nusu milioni. Nilipoangalia hiyo sanduku nikasema kai fafa, yaani nimeshangaa, kai baba, yani papa, si mnaitaka papa. Nikashangaa sana, nikasema hii na ni makaburi na hakuna mtu anachungaga huku, nitakwenda. Nikaenda, na baada ya kwenda nikakutana wengine pale, kumbe walikuwa wananyemelea hiyo sanduku tena, kumbe sio mimi peke yangu. Ile kazi nilifanya pale ni bunduki, ni marisasi niliwachilia, kila mtu akaenda, wakaniwachia kaburi yangu. Nikatoa vizuri mimi mwenyewe. Kukaa kidogo, mnasemaga ati watu wakikufa wanakuendaga. Nikaona maiti waliokufa na nguo nyeupe kama ya mama pale, nimeona sio wewe, kama ya mama, wametokea wananiuliza, Jose, umekuja kunitembelea? Sikuongea, ilinyamaza kimya. Mimi nikaendelea na kazi yangu, na nimevaa nguo nyeupe mpaka chini na matope imejaa. Ndio kama utatoka kwa nyumba uchungulie mahali kaburi iko hivi, utupe macho, utasema ni marehemu ameamuka, au utakaribia ile maiti, ile kaburi, utachomoka mpaka kwa nyumba ndani. Hiyo nilikuwa maana yangu kuvaa nguo nyeupe. Nikaendelea na wizi yangu ya makaburi, nikaendelea kusumbua maiti kama wamelala. Mwenzangu mmoja akashikwa, hata mshamsikia sana kwa redio, kwa TV. Akashikwa, akashtakiwa miaka 3 na kesi ya kusumbua maiti kama wamelala. Nami nikasema ya kwamba sitakubali kushikwa ni kwa sababu ya maiti kusumbua. Nikawa ninakwenda nikitembea mahali pengine huko Banana, Nairobi. Nikaingia nikachukua sanduku vizuri kwa soko moja, nikachukua sanduku ile harakati ya kutoka, harakati ya kuchomoka tu polepole na mwenzangu. Nilikuwa natembea na Mkikuyu kwa sababu najua Mkikuyu ni muoga sana na maiti. Sasa najua huyu hata nikipata pesa fulani nikimpatia 100,000 hata nisumbua. Nikamwambia fanya hivi, nisaidie. Akanisaidia, akanisaidia. Wakati ilifika mahali kuna sanduku, nilikuwa nimemdanganya naenda kuchukua bunduki kwa kaburi ndani. Alipofikia tu sanduku kufunua hivi, akaona ili sanduku, alichomoka mbio, alikutana na harufu, akaruka mpaka nje. Nikajua amepata mahali iko. Mimi nikaingia nikamwambia usitoroke bana, usitoroke, hii ni pesa. Nikatengeneza mchanga, nikatengeneza mchanga, nikatoa na nikatoa. Nilikuwa mtu nimejaa, kijana ambaye alikuwa na power za shetani. Nilikuwa nadungwa shindano 10,000. Ukiniona unafikiria ni mtu wa miaka 30. Nimekaa hivi. Nikiinua hiyo sanduku na mkono mmoja hivi inatoka yenyewe kama tinga imetoa. Nikachomoa sanduku, nikatoa mchanga, nikamwaga jamaa chini. Nikakuta ameniangalia macho na amepanua mdomo. Kumbe ukizikwa kufikia jioni unakuwa umekaa namna hii staili hii.
Macho imekaa nje na mdomo, meno iko nje hivi. Nikapiga yeye kofi, usiniangalie bwana. Nikaemwaga yeye chini. Nikachukua sanduku nikaenda vizuri. Harakati ya kutembea, hiyo heri haitembeagi miguu, ni gari peke yake. Hata pikipiki itembeagi huko. Nikakutana na serikali zaidi ya 7 kwa barabara. Kuangalia serikali, nikakumbuka mwenzangu ni kubaya. Hii ni kesi ya kusumbua maiti. Na kama ni kesi ya kusumbua maiti, hiyo ni miaka 3 ndani. Sitakubali kwenda ndani. Nikamwambia mwenzangu kaa pale kando, nikampea bunduki AK. Nikamwambia kukiharibika waachilia marisasi, hapana hurumia. Mimi na sanduku yangu nimewekelea hapa, nimeinama style hiyo, na nguo yangu mpaka chini nyeupe na imejaa matope. Kwa ilikuwa imenyesha siku hiyo. Nikawakaribia na wakanimulika. Sasa nikashindwa nitawaambia nini? Sijui ni Mungu, sijui ni shetani. Akaniambia waambie hivi, kwa nini kwanza nilifanya hivyo vile nimefanya? Kwa nini mkanizika bila viatu na pete yangu ya dhahabu sina? Nimekuja polepole tu, polepole, munihurumie, munirudishie vitu zangu na nirudi kwa nyumba yangu munizike tena. Serikali kusikia hivyo na wamebeba bunduki, ile mbio walikata,
Hata wewe utakuja
waliniwachia barabara peke yangu, waya ilikatika pii.
Wacha ikae.
Kama ushafukuza ng'ombe ikagonga waya ikalia, hivyo askari alilia, ilipiga pagalia pagalia.
Hivyo.
Nikasikia askari mmoja anafanyia chini, yani hawezi tembea, hawezi tembea, ameongea na maiti. Sasa hata mbio hakuna, ameisha. Sasa ni hapa tu, bunduki amewachilia chini. Shetani mbaya.
Shetani mbaya baba.
Wakaniachilia mimi na sanduku yangu ya milioni 2.5, nikaenda nayo pole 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 mpaka kwa gari yangu, na nikaenda. Shetani huwa anatumia mtu kijinga, na nataka niseme hivi, hey, hebu muokoke.
Waokoke. Okokeni.
Mimi hata wanawake wazuri hapa sio kwetu, nitakwambia ukweli, nitakuficha nini? Nitakuficha nini? Yale mahali Kristo amenitoa na kukuzia tu. Hata mwanamke mzuri mnono, hiyo ni pesa kwangu, alikuwa pesa. Kama mlikuwa mnasikia watu wanauawa ovyo ovyo, wanawake mamiaka za nyuma, sehemu zao hakuna. Joseph alikuwa anashiriki hiyo tabia. Tunaweka kwa briefcase zinaenda mpaka nje. Nilikuwa nashirikiana wa madevil worshiper. Nilikuwa nashirikiana devil worshiper. Nilikuwa natembea nao. Maisha yangu yote shetani akayashika. Akaniambia sasa, Joseph, nitakutumia venye nataka. Ninaongea haya maneno na uchungu ndani ya moyo wangu, nikiangalia vijana wenye wamepotea leo hii. Na nasikia hata Roho wa Mungu anasema ya kwamba hata kuna watu hapa mabunduki wako nazo. Kama venye mimi nilikuwa, kuna watu hapa Bishop wako na bunduki na wakuletee wewe ni serikali, ofisi mkubwa, wakuletee au utawapeleka nani? Utaombea waokoke na bunduki uchukue peleka ofisi yako. Hapa kuna vijana wako na bunduki wanaiba, wanasumbua wamama kama venye mimi nilikuwa nafanya. Nataka nikwambie jela ni mbaya. Nikimalizia, mimi mwenyewe baada ya kwenda kwa mama mmoja anaitwa Jane Tuli Moro, niliitwa kutoka Nairobi kwenda kufanya robbery kwa Jane. Sikujua ni heri ya nyumbani, kumbe mahali na kufanya robbery kuchukua 6 million.
Kumbe hao watu wananijua. Hoshima na area hiyo. Mahali tulikuwa tunapangia kazi kwa kilabu, mwenye hapo anachunga, kumbe alikuwa pale na ananijua. Akaenda akasema wale walikuja hapa saa 2 za usiku walikuwa na jamaa mmoja anaitwa Orububi. Nilikuwa naitwa Orububi. Waya. Wakasema tafuteni huyo tu. Na sasa ujinga wangu, na mimi sikuenda Nairobi siku hiyo, nikawa nimeenda home. Simu nikapigiwa, nilikuwa na simu, nilikuwa nimenunua simu ya 100,000. Kale kanini kawaya hivi. Siku hizi hazina bora. Mwanamke mmoja akanipigia Oria akaniambia, Jose, unataka na station. Nikashindwa, je, station ndio niko na mwanamke huko. Alikuwa amenilea. Msichana alikuwa na miaka 30 na mimi nilikuwa na miaka 21. Akaniambia Joseph kuja, nikamwambia sikuji. Sijui nini mnaniitia. Kidogo nikaambiwa natafutwa. Nikaenda kwa bar mahali panaitwa Posa Moro. Pale simu ikapigwa station, Jose ako kwa bar fulani. Nikaenda huko, wakanipata huko. OCS wa Moro hakuliitia askari wa Moro, aliita askari ya Njoro na Elburgon, kwa sababu hawa wananijua. Wakaambiwa msipige risasi Jose, mniletea akiwa mzima. Naye mimi nilikuwa na pistol mbili kwa kiuno. Nikitembea mchana, kijana mzuri hana maneno, kumbe kwa kiuno huku mambo mbaya. Nikaenda kwa kilabu, wakanizunguka hiyo kilabu yote, wakazunguka kuangalia pande hii, mlango ya nyuma serikali, mlango ya mbele serikali, kuangalia kwa dirisha kila mahali. Ilibidi niamue, sitaenda jela hovyo hovyo, nitaenda kama nimekufa ama nikiwa sawa. Nikakumbuka ujuzi ambaye Rasta alinifundisha, nikasema kama ni mbaya ni mbaya. Nikaingia katikati ya serikali, nikawatishia kwanza piga, nikaongeza ingine pia, wakasonga nyuma, wakaniwachia barabara. Sasa tukaanzana nao pale vita, marisasi yangu ikaisha, ikawa sasa ni vita na mbao. Nikaumiza askari 17, wakafaulu kwangu kwa kunipiga risasi. Walinipiga risasi moja ya shingo, ingine wakanipiga kwa makalio, iko na alama. Wakanipiga ingine hapa, hata ilikuwa imekataa kupona, ilibidi wachukue nyama nyingine wawekelee hapo.
Amen.
Sinakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakanipiga marisasi na wakanipeleka ndani. Pale ndani nikimalizia, nilihukumiwa na Jaji Kirui. Condemn. Condemn inamaanisha kunyongwa. Nikanyongwa baada ya kusumbua raia. Nikakaa prison miaka 6. Rais akasema ya kwamba ni nyongo kabisa. Baada ya rais kusema nikatiwe kinyongo nimalizwe, akaangalia kifungo cha Kenya wenye wamehukumiwa kufa ni watu 2700, akatupea msamaha. Nikaendelea kukaa gereza maisha sasa. Nimeondolewa hukumu ya kifo, ni maisha. Nimekaa ndani miaka 16. Yesu akanisaidia. Ni kwa sababu baada ya kuingia prison niliokoka, nikaa tu miezi 2 nikaamua kuokoka. Na nikakaa kuokoka hiyo miaka 16, Yesu akanisaidia, nikaingia shule huko, nikasomea law, nikasomea Bible school mpaka degree. Rais akanisaidia Kenyatta, akaniambia Jose, hii vitu yote uko nayo, toka nje enda. Nami nimekuja kukuambia ya kwamba baada ya shetani kunitesa, pastor namaliza tu. Baada ya shetani kunitesa, nikaangalia bane, nikaona hapana, shetani alinitumia vibaya kama vile alitumia Paulo. Na mimi sasa nataka nifanye robbery kwa shetani, kumnyang'anya watu na kuletea Yesu.
Amen. Hey.
Nachukua kwa shetani kama wenye wako hapa waizi wamejificha tu hapa hapa hapa, wengine ni waganga wako tu hapa hapa hapa.
Ehe.
Ona maduka za watu zimefungwa huku. Yaani wewe unaleta dawa Unafungia mwingine ndio wewe uendelee. Uganga. Nataka nikuambie, kama Yesu mwenyewe aliokoa mwizi kama mimi, mtu mhalifu, muuaji, kwani wewe mganga, wewe ni nini? Wewe ni kitu kidogo sana, na tumekuletea moto hapa. Kama hautabadilika kama Jose, nataka nikupea wiki moja pamoja na manabii wa Bwana hapa ya kwamba utakufa.
You will surely die.
Nimekupea wiki. Kama hutakimbilia nabii mama hapa, ile madhabahu iko pale chini, kama hutakimbia hiyo nyoka umefuga zitaanza kuchomeka, zitaanza kukimbia wakisumbua watu kwa soko mpaka wajulikane nani huyo. Na Mungu atakufunga macho, utafuata nyoka yako mbio mpaka kwa soko. Ukisemaga mtoto yangu, mtoto yangu bane, mtoto wangu bane, unafuata nyoka ukiita mtoto wako. Fucking. Wewe mchawi ambaye uko pasta, nipe tu dakika mbili. Wewe mchawi ambaye uko hapa, ninakutangazia leo ya kwamba nabii ako hapa, kimbilia kwake haraka.
Ndio.
Yesu aliyenibadilisha, nikapiga magoti mbele zake, akaniambia, Jose, umesamehewa, ondoa kwenye dhambi. Huyo Bwana Yesu leo hata na wewe pia anaweza kukufufua. Yesu ako tayari kukufufua. Bane. Yesu ako tayari kukufufua, kukutoa kwa wizi, kukutoa kwa uganga, kufungia wengine maduka na manyoka. God oh bane, njoo kwa Yesu. Baba Santa Mayangama, njoo kwa Yesu abadilishe maisha yako. Utafanya harusi kama Jose, si ndio kweli? Mimi harusi yangu watu walikuwa na dharau, lakini watu mpaka nje walikuja kushuhudia harusi yangu. Nilifanya juzi baada ya kung'ara.
Ni kweli.
Leo sijavaa suti, mimi nguo zangu zote ni suti.
Ni kweli. True.
Nilitolewa kwa uchafu nikawekwa kwenye nuru. Nabii, na ndio huyo, hawa ndio wananing'arisha hawa.
Ndio. Kweli kabisa.
Hata na wewe pia ukikuja kwa Yesu uachane na uganga, unasababisha hiyo uganga yako unachafua kwa boma, aukae mtu uko na shamba kubwa na maisha yako imeharibika. Shamba uko nayo hapa kubwa sana, lakini nikiingia kwa boma yako ninasikia kitu kiniambia umejaza mpaka tunyumba kwa boma hatuna maana. Tunyumba hatuna maana, umejaza kwa boma ya nini wewe? Uno tunyumba ni kwa nini uno tunyumba? Uto tunyoko umeweka ndani, umeshindilia ndani. Leo hii njoo kwa nabii akuokoe.
Yes. Ah.
Wacha upuzi. Tunyumba ni kwa nini? Wewe mtu wa ndevu wewe.
Amefungia ndani miaka zake.
Mandevu mingi kwa mdomo. Hizi ndevu nao kwa mdomo. Roho Mungu anasema uachilia hiyo vitu ambayo uko nayo.
Ah.
Roho Mungu anasema uachilia.
Wachilia.
Anasema uachilia.
Wachilia.
Anasema uachilia.
Wachilia.
Na sisi tunaachilia fire. Tunasema fire.
Fire.
Tunasema fire. Kama utawachilia moto itakuchoma. Na hiyo ni nini?
Tena na fire.
Riba saka mama ya Neria.
Ah.
Kuna nyoka area hii hapa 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 hapa. Nabii, kuna nyoka hapa hapa hapa. Na ninaweza toka hapa nitoe. Kuna nyoka hapa. Na wewe mama umejificha kwa rumu yako kwa giza, unapea nyoka uchi.
Kama hautakimbia kwa simba hautapona.
Yes.
Na hatukuhurumii. Hapa mambo imesimama, mchunge, mchunge hapa.
Yes.
Nyoka anaweza kujileta kwa mwenyewe. Nabii wa Mungu akisema itakuja, nyoka itakuja hapa yenyewe wenyewe.
Yes.
Anasema ijilete.
Yes.
Iko sababu Bwana ako hapa.
Yes.
Kuna moto mahali hapa, kuna simba mahali hapa.
Yes.
Hiyo nyoka na ijilete, na kama itajilete, moto wa Bwana iko na power, iko na power. Nabii, moto iko wapi? Washiria kama makarabasia. Natangaza jioni ya leo ya kwamba wewe mzee ambao umeharibu wasichana wa watu, umeharibu vijana ya watu hapa na kuwatupia uruvi vitu za macho, wewe unanona, watu wanafikiria wewe ni mama wa maana, unakonda, unajilembesha, watu wanafikiria wewe ni wa maana, kumbe wewe ni sumu. Waachilia watoto wa wenyewe, nasema waachilia, na kama hutawaachilia, Simba wa Yuda anakuja kukuhukumu. Simba wa Yuda anakuja kukuhukumu. Simba wa nabii anakuja kukuhukumu. Simba wa manabii ako na moto. Ninatangaza Simba, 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 fire, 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 moto shuka, moto wa Elia.
Yes. Hey.
Elia aliitisha moto. Elia aliitisha moto kwa power. Na baada ya kuitisha moto, madhabahu yakafanya nini? Leo hii tunaitisha moto hapa. Mumejificha kwa madini hapa.
Yes.
Kuna dini ambayo inasoma kwa ukweli. Kuna dini inasoma kwa ukweli. Na ndio hii. Hii ndio dini ya ukweli. Hii ndio dini ya ukweli. Wacha hiyo madini majificha ndani. Unatoka kwa dini, unakumbuka nyoka yangu itakunywa uji. Unakimbia kwa nyoka unaipea uji. Alafu unakuja kusema, haleluya, Yesu ni Bwana. Yesu gani? Wewe umejificha kwa Catholic wewe. Wewe umejificha kwa Israeli wewe. Wewe umejificha kwa madini wewe. Yesu anasema toka, kimbia. Ni kwa sababu hapo kuna hatari. Hapo kuna hatari. Natoa unabii bila uoga ya kwamba Simba wa Yuda yule aliyeniokoa leo hii kimbia kwake. Halo? Kwani umeelewa? Namaliza, karibisha nabii. Karibia nabii. Zakayo akasema, akaambiwa shuka kwenye mti, na akashuka kwa haraka. Leo hii natangaza, shuka haraka mahali ulipo, ili Bwana akuinue. Mungu abariki sana. Nisicheleweshe mtumishi wa Bwana, lakini jambo la maana sana, tutubu. Nyinyi watu ambao mnasumbua watu wa area hii, kama hamtatubu shauri yenu. Nabii ashawaambia na bado anakuja hapa kuwaambia. Na mimi nasema Joseph alitolewa kwa wizi, na sioni haya kuongea hiyo, liko na mkubwa hapa. Ukileta mchezo tunakulima risasi saa hizi.